Naam, mtazamaji wa One Click TV, leo nimekuja na story ambayo kidogo inasisimua inayomhusu kijana ambaye ameamua kumuoa nyoka, yani kufunga ndoa na nyoka ambaye anakadiriwa kuwa na takriban urefu wa futi 10. Sasa kabla hatujaendelea, mpenzi mtazamaji wa One Click TV, ningependa kukusihi sana sana kubonyeza kitufe cha rangi nyekundu hapo chini ya video yako ambacho kimeandikwa subscribe. Na kama utakuwa umeshabonyeza hicho kisubscribe, nikushukuru sana wewe kwa sababu kuanzia leo utakuwa unaendelea kuwa pamoja nami kila nitakapokuwa nimekudondoshea updates mpya kutoka hapa hapa One Click TV. Lakini vile vile kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki sio kitu kibaya. Twende moja kwa moja kwa story hii. Inamhusu kaka ambaye anaishi katika bara la Asia, kusini mwa bara la Asia, ambaye jina lake halijajulikana. Yeye amemuoa nyoka ambaye ana urefu wa futi zisizopungua 10, kwa madai kwamba alivyomuona nyoka yule alipata hisia za mke wake ambaye amefariki takriban miaka 5 iliyopita. Anadai kwamba yeye ana imani kwamba binadamu wakifariki hurudi kwa njia ya wanyama. Kwa hiyo yeye ni imani yake kabisa kwamba mke wake huyo aliyefariki miaka 5 iliyopita amerudi duniani, yani reincarnation kwa lugha ya Kizungu. Amerudi kwa njia ya wanyama, amekuwa reincarnated in form of animals, kwa njia ya wanyama, ambaye kwa yeye ni huyo nyoka ambaye ni cobra. Hii situation imeleta sintofahamu kwa wakazi wa maeneo yale, kwa sababu wamekuwa wakimshuhudia huyu jamaa akiangalia naye TV huyu nyoka, akila naye, akienda naye maeneo ya gym, maeneo ya starehe kama vile beach, akienda naye supermarket kufanya shopping hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imeleta sintofahamu mpaka imepelekea kumfanya huyu aanze kujulikana sasa. Taarifa zake zimeanza kuspread maeneo yale na kumfanya kuwa mtu maarufu katika maeneo yale, lakini pia imeanza kusambaa na sehemu mbalimbali za dunia. Sehemu mbalimbali duniani wameweza kupata stories zinazomhusu huyu jamaa. Hivyo mamlaka mbalimbali zimekuwa zikimsihi na kumpa warning juu ya hatari ya kuishi na nyoka mwenye ukubwa wa futi 15 kama huyo, lakini yeye amekuwa hajali wala kuwasikiliza, hawasikilizi kabisa. Jamaa huyu ni kama nilivyosema awali kwamba jina lake bado halijawekwa wazi zaidi, lakini huenda na huyu nyoka kila sehemu, na sasa hivi amefikia hatua ya kuanza kuwa na post katika platform mbalimbali za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na WhatsApp. Amekuwa akiposti nyoka huyo na ameonekana kuwa ni mtu wa furaha sana, kama mtu ambaye alikuwa heartbroken, ambaye alikuwa amevunjika moyo baada ya kumpoteza mke wake kwa muda wa miaka mingi, lakini sasa ameshapata faraja mpya, yani mke mpya, na anaishi naye kwa furaha, na anaonekana kwamba hana mpango wa kuwa na mwanamke binadamu wa aina yoyote zaidi ya nyoka wake huyo. Ameonekana kuwa ni mtu mwenye faraja na kuridhika na maisha yake, tayari amemaliza, ameyakabidhi kwa nyoka huyo, wanaishi kwa furaha, analala naye, anaamka naye na vitu vyote anafanya naye. Kiukweli ni kitu ambacho kimeshtua sana watu. Sasa tunasubiri tuone mamlaka husika zitachukua hatua gani, kwa maana kitendo cha kuondoka na nyoka kwenda naye nje sehemu mbalimbali kama beach, supermarket, gym na sehemu nyingine za public ni kitu ambacho sidhani kama serikali ya nchi yake inaweza kukubaliana nacho. Mwisho wa siku lazima tu kuna hatua wataichukua. Kwa hiyo tunasubiri kuona ni kitu gani kitafanyika au ni hatua gani zitachukuliwa na mamlaka husika juu ya usalama au kuhakikisha usalama kutokana na kitendo kinachokuwa kinafanywa na huyu blaza. Na mimi ni Raymond Square Root the Pythagoras. Tulikuwa wote hapa katika story hii hapa. Nikukaribishe tena kwa story nyingine ambazo zitakuwa zinakuja hapa hapa One Click TV. Wakati mwingine tutakutana tena. Asante sana.